Breez Online TV, the world comes to you.
Mama yangu, dada zangu na ndugu zangu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, wanadamu tumejaliwa mazuri mengi, lakini pia tunayo mapungufu yetu. Na kati ya haya mapungufu ni yale yanayotokana na ukweli kwamba tuna mipaka. Tunayo mipaka kutokana na kuzaliwa kwetu katika familia maalum, katika ukoo maalum, katika kabila maalum, katika taifa maalum. Tusipokuwa makini, tunaweza tukabaki watumwa wa mipaka hiyo, na tunaweza tukauweka ulimwengu katika mabano ya mipaka yetu. Leo tunamsikia Bwana Yesu akikabiliana na familia yake, mama yake na ndugu zake. Kwa nini walikuwa wanataka kumuona? Walikuwa na mahangaiko. Walikuwa na mahangaiko kwa sababu walikuwa wana hofu kwamba hajijali ya kutosha, hajitunzi, habakizi muda kwa ajili yake na kwa ajili yao. Ndio maana wanakuja kumtafuta. Ndio maana wanataka kumnusuru. Na hilo pia wanafanya kwa sababu hawakuwa wamemuelewa vya kutosha. Wanamtuma mtu akamwambie wako nje, wanamhitaji. Wanamhitaji wampeleke faragani akale. Wanamhitaji wampeleke nyumbani atulie nao. Na aliyetumwa habakizi maneno, anawaambia mama yako, dada zako na kaka zako wako nje wanakuhitaji. Labda niseme mapema kabla sijapitiwa kwamba kinachosemwa kwamba mama yako, dada zako na ndugu zako kieleweke kwa upana. Mama wa Yesu mnamfahamu, ni Bikira Maria. Kaka zake na dada zake ni nani? Mwelewe kwamba Myahudi anapotaka kuongea nawe ana mabano anayetumia. Wanaposema mama yako, kaka zako na dada zako wanakuhitaji, wanazungumzia juu ya jamaa zake kwa upana. Ni jamaa katika ukoo, ni jamaa katika familia pana. Wangependa kuwa makini zaidi na kuwataja wale waliozaliwa naye tumbo moja, Angemwambia, watoto wa mama yako wanakutafuta, watoto wa mama yako wako nje wanakuhitaji. Na hapo angeelewa kwamba ni wale waliozaliwa naye tumbo moja. Haidhuru iwe wamezaliwa naye tumbo moja au ni katika ukoo, lakini tukumbuke tu kwamba wana mahangaiko naye. Yesu anasahihisha mahangaiko yao. Yesu anaweka sawa mtazamo wao. Kivipi? Anatupa muono mpya na maana mpya ya undugu wetu, familia yetu, upana wa mahusiano yetu. Na anatufundisha kwamba kinachowafanya watu wawe ndugu zake sio tena mafungamano ya damu, sio tena mafungamano ya kuzaliwa tumbo moja. Yako mafungamano mapya, na hayo yanawabainisha wafuasi wa Yesu, ndugu za Yesu, kama watoto wa Mungu, kama wale wanaolisikiliza neno la Mungu na walio tayari kuliishi, kulizingatia neno la Mungu. Ni wale ambao wako tayari kuwa wafuasi, wakishuhudia upendo, wakishuhudia haki, wakishuhudia ukweli, wakiwa wajumbe wa amani. Hao ndio ndugu za Yesu. Na kwa sababu hiyo, ndugu za Yesu hawatabainika tena kutokana na ukoo, kutokana na kabila, kutokana na taifa au kutokana na lugha. Watabainika kutokana na jinsi wanavyomfuata kiaminifu, wakijibainisha kama watoto wa Mungu Baba, ndugu zake Kristu na hekalu la Roho Mtakatifu. Na hao ni wana kanisa. Sisi tumekutanika hapa leo kama wana kanisa. Natambua kwamba kama wana kanisa tuko katika kanisa la Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Lakini pia natambua kwamba tumetoka katika vyanzo mbalimbali, majimbo mbalimbali, makabila mbalimbali. Hilo hatulikatai, lakini tumepewa utambulisho mpya, utambulisho unaotubainisha kama familia ya Mungu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Haidhuru kwamba wewe ni Mhaya, haidhuru kwamba wewe ni Mnyamwezi, haidhuru kwamba wewe ni Mchaga, haidhuru kwamba wewe ni Mjaluo, haidhuru kabila lako. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni shahidi wa Kristo unayetumwa umtangaze kwa mataifa yote, umfanye atambulike, aaminike, apendwe na apokelewe na watu wa kila lugha, kabila, jamaa na taifa. Ndugu zangu, hiyo ni heshima kubwa, heshima ya kutufanya tuwe watoto wa Mungu. Ninapenda niwaalike muwe mashahidi wa kweli wa enzi hiyo mliopewa.
Napenda niwaalike msimame kidete, mtambulike kutokana na msimamo wenu, mwelekeo wenu na mahusiano yenu ambayo hayapaswi kudokeza ubaguzi, hayapaswi kudokeza umimi, hayapaswi kudokeza chochote kile ambacho ni kinyume na Ukristo wetu. Leo ndugu zangu, tunamshukuru Mungu kwa kuwa ninyi mmeonekana kwamba mnafaa, mnastahili kuaminishwa uwakili, kukabidhiwa utume, utume wa kuwatangulia walei wenzenu katika kutakatifuza malimwengu, utume wa kushirikiana na makleri na watawa katika kuieneza Injili. Namshukuru Mungu kwa uwepo wa kila mmoja wenu. Namwombea kila mmoja wenu neema tele. Namwalika kila mmoja wenu aweke nia thabiti ya kuchakarika katika kuujenga utawala wa Mungu. Leo tutawaapisha. Mnapojongea hapa kuapa baada ya kukiri imani, naomba mfikirie vizuri kile mnachoapa. Naomba mfikirie vizuri tamko mnalotoa. Lisiwe ni tamko la lelemama, bali ni tamko linalotoka katika moyo, akili na roho iliyo safi. Tamko lenye nia iliyo thabiti. Basi tuendelee kumwomba Roho Mtakatifu awe nanyi, awawezeshe kutekeleza vema hiyo imani mliokabidhiwa na wenzenu. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.